Sema nasi Bwana, sema kwamba ni wazuri kuliko watu wengine. Wapo walio wazuri hawapo leo, wamelala katika vyumba vya wagonjwa mahututi, wanahesabu dakika na sekunde juu ya maisha yao, wamezungukwa na ndugu zao wenye akaunti kubwa benki, wameshindwa kuwainua. Wapo waliofungwa magerezani, wamesingiziwa kesi, wanajua tarehe ya kuingia, hawajui tarehe ya kutoka. Wapo wanaotaabika kwa ajili ya misiba, wamekusanyika, waume zao, watoto wao, wake zao wametwaliwa, wamebaki wajane, wagane na yatima. Wapo wanaotaabika kwa ajili ya vita, hawana nafasi ya kumwabudu Mungu. Mimi ni nani Bwana? Ni neema na rehema yako. Hata ndugu tuliozaliwa tumbo moja, wakati mwingine hawasemi nami kwa kosa dogo. Upo Mungu unanihurumia, unasema nami, nina thamani machoni pako Bwana. Kutana na maswali yetu ya maisha. Tuna maswali kwa ajili ya kazi na nchi yetu. Tuna maswali kwa ajili ya watoto wetu na afya zetu. Tuna maswali kwa ajili ya biashara zetu na ndoa zetu. Tumekosa majibu kwa wanadamu, tumekuja kwako uliyetuumba. Unajua safari ya maisha yetu Bwana. Kaa nasi, hatukuja kupoteza muda. Si na kwamba hatuna kazi ya kufanya. Tumekuja kwa heshima kwako Mungu. Tumekuja na sadaka ya muda, tumekuja na sadaka ya fedha. Mungu, kutana nasi. Kutana na baba huyu na mama huyu. Kila roho ya mafarakano na magomvi, roho ya kukata tamaa na mauti, roho za magonjwa na mateso, toka, achia watoto wa Mungu. Uwezo wa kimbingu ukashuke. Hatukuja kwako bure Bwana. Yapo matumaini. Toa majibu juu ya watoto wetu, toa majibu juu ya kazi zetu, toa majibu juu ya afya zetu. Kutana nasi Mungu. Tunabatilisha kila roho ya mauti, roho ya kuzimu kwa jina la Yesu. Uwezo wa kimbingu ukashuke, damu ya Yesu itufunike, Roho Mtakatifu tuombee. Anza nasi, umalize nasi, tuone utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Amen. Na kuomba uketi. Na kuomba uketi, keti kama mheshimiwa. Amen. Keti kama bosi fulani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Inawezekana hujaitwa muda mrefu. Unasikia tu mheshimiwa fulani, mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge. Wewe unawekwa kwenye fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Itabidi uitike tu be. Naam, kanisani wewe ni mheshimiwa, tunakuheshimu. Hakuna sadaka ngumu duniani kama sadaka ya muda. Usione watu wanaacha kuimba kwaya, sikana kwamba hawapendi, wanapenda lakini muda. Kanisa la Dar es Salaam, kanisa la Efeso, kanisa lenye shughuli nyingi, maisha mfukoni, mdomoni. Amen. Kwa hiyo muda ni muhimu sana, muda wa kuingia na wa kutoka. Kila jambo na kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22, 23, tunda la mwisho kiasi. Ibada kiasi, hata urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kama ukivaa kaptula kama form 6. Kwa hiyo kila kitu kiasi. Hata ibada sio tangu asubuhi mpaka saa 4 uko Mwenge. Haleluya, amen. Watoto vitumbo vimetuna kama amekatika center bolt, rudi nyumbani. Hata kulea watoto ni ibada. Amen. Kwa hiyo hata hapa nikiendelea sana nipigeni stop. Mwinjilisti utanionyesha tu inatosha au katibu. Stop. Kila jambo na kiasi. Vikundi vingi vimekufa kwa kukosa kiasi. Ombea tuanze, tufungue kipindi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea si nini. Hivyo vinakuhusu nini? Ombea tufungue kipindi. Vita kaombee kwenu huko. Amen. Unaombea ugali, unaombea njaa nchi hii, mafuriko, mpaka watu wanafungua macho, jamaa vipi? Amen. Tunahitaji kiasi. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Jitabirie mema. Hiyo billionaire naipata wapi? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kupenda hela ndio dhambi, kuwa na hela sio dhambi. Fedha ulinzi. Ndio maana vijana wengi hawana hela, akiwa na bonge la wallet limejaa vitambulisho vya NIDA na vya kupiga kura. Anatengeza ulinzi tu, hamna kitu humo, ulinzi tu. Mapochi ya kina mama hamna kitu humo, lipstiki na wanja tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Amen. Mchungaji mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini. Nilimaliza huduma usharika wa Wazo Hill. Na waona hapa kina Sekilasa, namuona rafiki yangu ameimba wimbo safi sana. Muimbe tena wito waja kwa nchi zote, baadaye muimbe Mutembei. Kuna baadhi ya watu nawafahamu. Amen. Nimestaafu kwa hiari, ilikuwa bado miaka 5 ya kufanya kazi. Nikaandika barua kustaafu mwenyewe. Kama hujashiba kwenye sahani huwezi kulamba vidole. Lazima ushibe.
Mchungaji mzee unasinzia mpaka unauliza tuliishia wapi yule? Imani unaunga na wewe. Wanalalamika washarika, mchungaji ututembelee. Mimi mwenyewe nahitaji kutembelewa umri huu, nimtembelee na. Amen. Nimeacha huko huduma na nilikuwa natunzwa vizuri sana na watu sana. Waumini tunawashukuru sana. Hii maiki vipi? Lakini nimeona sasa nafanya huduma ya vijana wa dawa za kulevya na taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Mimi nilifanya matamasha makubwa Diamond Jubilee, watumia dawa za kulevya Morogoro, Bagamoyo. Mimi ndio mwalimu wa kwaya, mimi ndio mtunzi. Hakuna arosto hapa, hakuna kusinzia. Yuko Mungu. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji, Kutoka sura ya 17. Kwa sauti yake jua lilisikia wakati wa Yoshua, Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kwa sauti yake maiti ya Lazaro ilisikia, Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Hakuna tatizo ambayo ataisikia sauti ya Mungu. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Akikuta televisheni ya kitambi achukue, anataka flat screen. Mwenyewe ana kitambi, televisheni na kitambi. Mimi naishi na walaunga, mimi na taasisi ya kutunza mashoga, nilikuwa na mashoga Bagamoyo 100 wasomi. Wanalipwa take home milioni 4, yule katibu wao ameandika mradi wa milioni 400, wakurugenzi wa taasisi yao. Mke wangu amelia kutwa nzima, wakampa 360,000 akalilie kwao. Mimi wamenipa milioni 1 kwa dakika chache, wamemwaga milioni 60 kwenye meza, wanagawana. Mimi na taasisi ya mlezi wa taasisi moja ya msaada wa kisheria ya kina Silayo, wakili msomi, lakini kwenye parole ya Agustine Lyatonga Mrema. Mimi najenga sober house Kibaha kwenye taasisi yangu ya Real Life Hananja Compassion Foundation. Natunza vitoto vidogo, mlezi kwenye taasisi inaitwa Real Life Ministry, mimi mlezi kule Buza miaka 3 mpaka 5. Kwa hiyo nina mambo mengi ambayo ninafanya kwenye maisha. Usiseme hakuna kazi. Akili yako na ubongo wako ni kazi. Na mimi niliacha kanisani nikasema Biblia, katiba ni ajira, Biblia ni huduma. Maisha yanaendelea. Amen. Acha kuishi jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka. Ataenda kliniki ngapi? Masikio hasikii, macho haoni, nyonga imegoma. Kula hela yako ende mbinguni. Amen. Ukifika miaka 60 raia wa nchi mbili, duniani na mbinguni. Unaanza kupunguza chumvi, mafuta na sukari, unajua unaagana na dunia. Raia pacha. Mimi hapa raia pacha. Ndoto zangu hapa sioti kuwa pilot, naota mbinguni tu, nchi mbingu mpya na nchi mpya. Hata shetani ananikataa hapa, sina CV kwake. Amen. Haleluya. Nimeteremka hapa nimefurahi, kimo changu cha maandamano hapa naonekana wazi, kule passport size. Haya yalikuwa ya Wajerumani warefu haya. Amen. Haya ukikaa sisi kama unaogelea, maana mkiogelea hakuna mrefu, wote mnaonekana vichwa. Kwa hiyo hapa nimekuja nionekane live, jikubali ulivyo mpendwa. Amen. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea, jikubali. Utaanguka bure. Amen. Hiyo ndio tairi yako hiyo. Mke wangu anawasalimu Dr. Rose. Ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Hata mke wako akiitwa Maria, usimuite wewe Maria hiyo kijini, mwite Maria. Ah. Mme wako Josefu, Joseph, Jose. Mimi mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu. Hapo hapo. Amen. Kanisani ni mahali pa kufurahi mpendwa. Sehemu mbili duniani za kufurahi, nyumbani na kanisani. Nyumbani ikiwa kama studio umekwisha. Tangu saa 3 mnaingia zogo, ukilala unaambia ndio unajifanya kulala. Ndio maana watu wengi wanalala kanisani. Ah, tunakemea pepo la usingizi, mwache alale, akalale wapi sasa? Nyumbani studio. Amen, acha alale. Na kanisani ndio mahali pa kufurahi. Mwisho tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, huna utaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Hapa ndio mahali pa kufurahi. Watanzania wamezoea watu kuwafokea tu, hata kanisani wanapokea, utakwenda motoni, moto, kimbunga, oh, ngoa, chomoa. Unamchomoa nani? Unanichomoa wakati baadaye unadai buku mbili yangu ya sadaka. Chomoka mwenyewe, mbona hela una? Mie mwenye hela unanichomoa wapi? Unalana, mie ninalana, mbona hela yangu unachukua? Ya inalana. Amen. Nalana tena, nimekuletea hela, lana inatoka wapi? Mimi nileta hela ninalana. Kwa hiyo Mungu ndio mahali pa kufurahi. Anaandika Suleimani, profesa wa kuoa, wake 700, nyumba ndogo 300, we mke mmoja na kutoa mafua. Unaenda kulia bafuni, mke huyu bibi.
Ukitoka macho mekundu vipi sabuni, kumbe umetoka kulia. Amen. Kanisani ndio mahali pa kufurahi. Amen. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Paka lipustiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma.